The government of Kenya, through the manifesto which was sold by the President of the Republic, especially hapa kwetu Mbeere North, tunajua ya kwamba serikali ya Kenya inatuwekea maji ya kulima pale Kanyuambora ya 280 million Kenya, I mean million Kenya shilling, mradi ambao inaendelea kwa sasa, mradi ambao iko karibu kuisha. Serikali ya Kenya ya Mheshimiwa William Samoei Ruto pale Riando inatujengea mradi ya irrigation ya 150 million Kenya shilling, mradi ambayo inaendelea kwa sasa. Hiyo sio story, hiyo ni mambo ambayo inaendelea. Askofu, pia tunajua serikali ya Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto inatujengea barabara kutoka huko Kanyuambora kukuja Kamumu ikipitia ifike hapa Kagere. Kwa sasa Steco Company inaweka barabara ya kutoka Mvakale ikipitia kwa Mheshimiwa JB ikienda Getie. And that company is on the ground at the moment. That project is over 3 billion Kenya shilling, na hiyo ni pesa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ametafuta na anahakikisha ya kwamba hiyo mradi inaendelea hapa kwetu. Vile vile katika budget ya hii mwaka, barabara yetu ya Gikuyari kwenda Muminji kufika Ishiara imewekwa katika budget. Advertisement ya hiyo barabara inafanywa hii mwezi ya 7 inayokuja ili tuwekewe rami hiyo barabara. Na tunajua hiyo barabara imetusumbua miaka mingi. Hiyo ni kupitia jameni kazi ya serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Vile vile hapa kwetu hii Ndhiwa tuko na shida ya irrigation. Ile project ya Mukanda kutoka pale Shianyi, Kambaru, huko Moshonoke, Getibule, kwa Ndombo Gikuyari, pesa imewekwa katika Ministry of Water budget ya hii mwaka ili tuwekewe mradi ya irrigation kama ambayo inaendelea kule Kanyuambora. Hata sisi watu ya hapa Ndhiwa tukue na mpango ya irrigation. Hiyo ni kupitia kazi ambayo serikali inafanya. Jamani, serikali inafanya kazi, haifanyi? Inafanya, haifanyi?